Wameandaa marathon kubwa sana pale Mbeya, marathon ambayo wameipa jina Betika Mbeya Tulia Marathon. Na sehemu kubwa wamekuja kunieleza kwamba marathon hii pale Mbeya itafanyika tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 5 2025. Tarehe 9 na tarehe 10 2025, kwa maana mwezi wa 5. Sasa wakati wamenialika wakitaka mimi niende pale Mbeya nikashiriki, na mimi nikawaomba ombi kwamba tunaonaje tuanze amsha hapa Dar es Salaam pia. Watu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam washiriki nasi, washiriki na Tulia Trust Foundation kwa kushirikiana na Betika tarehe 19 alfajiri saa 12, ambayo ni siku ya Jumamosi ya wiki hili, tarehe 19 mwezi, tarehe 19 tushirikiane nao vizuri sana, ambayo ni kesho kutwa tu, tushirikiane nao tarehe 19 ya mwezi wa 4 2025. Tuanze hapa Aga Khan tuende mpaka pale Coco Beach, lakini tukiwa tunafurahia namna Tulia Foundation inavyofanya kazi zake nyingi hapa nchini. Na kwa mantiki hiyo, ninayo furaha sasa tena kuwatangazia wana Dar es Salaam kwamba Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 4 2025, Tulia Trust Foundation kwa kushirikiana na Betika wataanza na amsha amsha hapa Dar es Salaam. Tutakimbia kwa pamoja, tujinoe, tuone kama tuko fiti. Alafu tukigundua tuko fiti sasa, kitakachofuata ni nini? Tarehe 9 na tarehe 10 sasa tuelekee Mbeya. Yaani tarehe 9 tuwe Mbeya tayari na tarehe 10 tuwe Mbeya ili tukakiamshe kule. Na nataka ushindi sasa, medali na kila kitu wazibebe wana Dar es Salaam. Sasa kwa kufanya hivyo, nitoe tu promise kwa wale ambao watajitokeza Jumamosi tarehe 19, yaani wale wa kwanza kabisa, tutawalipia nauli ya kwenda tu Mbeya watu 200. Kwa watu 200 wanalipiwa nauli za kwenda tu, halafu kurudi watajigharamia wenyewe, kwa maana kwamba tunachangiana. Ukishinda alhamdulillah, usiposhinda bwana, nauli yako ya kurudi kwenu hii hapa. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naungana na Tulia Trust Foundation kwa kushirikiana na Betika, tuende tukashiriki hii marathon ambayo ni Betika Mbeya Tulia Marathon. Sasa nani atashinda? Nataka na mimi watu wangu washinde. Lakini tajuaje kama watashinda? Hebu tukutane Jumamosi tarehe 19 ya mwezi wa 4 2025 saa 12 Aga Khan kuelekea viwanja vya Coco Beach. Then kutoka hapo mkuu wa wilaya sasa ya Kinondoni kwa kusaidiana na management ya Tulia Trust Foundation, tutaona wale waliowahi mapema kabisa kufika na wana moyo mzuri kabisa. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam chini yangu mwenyewe italipia watu 200 nauli ya kwenda tu pale Mbeya wakashiriki na wanaletea ushindi. Maana watu wanatutukana sana, oh, Dar es Salaam hamna nguvu, hamjui kukimbia. Sasa kitu hiki kimeshafika, kinaitwa Betika Mbeya Tulia Marathon. Karibuni ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na tumwenzi pia vizuri sana, ama tuyachukue maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tusifuge mili uzembe. Tukifuga mili uzembe tunakaribisha magonjwa yasiyo kuambukiza. Tukifuga magonjwa hayo tunapoteza potential ya taifa. Tukisiposhindwa kucheza michezo vizuri tunakuwa tuko legelege. Tukiwa legelege, taifa letu haliwezi kwenda mbele kwa sababu lina watu ambao hawana mchango mkubwa kwenye taifa lao.
Leo tumefika hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kumkaribisha katika mbio maarufu hapa nchini za Betika Mbeya Tulia Marathon, na mkuu wa mkoa ametupokea vizuri.
Kimsingi sisi niko along na Betika hapa, lakini tumefika hapa kwa ajili ya kumwalika mkuu wa mkoa. Sisi pamoja na sisi Times FM pamoja na Betika tuko hapa kumwalika mkuu wa mkoa ili aje kushiriki mbio hizi kubwa za marathon hapa Tanzania. Mbio hizi zinajulikana kwa jina la Betika Mbeya Tulia Marathon. Sasa sisi kama Times FM tukishirikiana na Betika ni mojawapo ya wawezeshaji ambao tumeshiriki kuhakikisha kwamba hizi mbio zinafanyika, na tunategemea kwamba mbio hizi zitafanyika tarehe 9 na tarehe 10 ambayo ndio kilele chake.
Na kama mnavyojua mlezi wa hii marathon ni rais wa mabunge duniani, lakini pia ni spika wa bunge la Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa hili jambo letu. Kwa hiyo kwa maana hiyo nasema napenda kuwakaribisha wote mfike pale Mbeya siku ya tarehe 9 na tarehe 10 tukakimbie, lakini pia kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda vizuri. Ndio maana tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunamkabidhi mkuu wa mkoa jezi kwa niaba ya watu wa mkoa wa Dar es Salaam ili waje Mbeya washiriki nasi pamoja kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya jambo hili kubwa la kihistoria duniani, la kihistoria hapa Tanzania na Afrika Mashariki na duniani kote, la mbio za Betika Tulia Marathon.